Kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. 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 I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. Superwoman. Superwoman.
Mwanamke ni mama, mwalimu wa kwanza duniani, tumboni alitubeba akatu.
Majina yangu ni Jennifer Saulu Lumbika, ni mwanafunzi wa kidato cha pili na ndiye rais wa serikali ya wanafunzi Highgate Sekondari. Niko hapa pamoja na Ted George Bahebe ambaye ni waziri wa afya, mazingira na chakula, pamoja na Paulina Musa Budeba ambaye ni waziri wa elimu, dini na nidhamu.
Hai mama, Highgate ni shule yetu mpya, ni tawi la Mzuma kwa elimu ya sekondari. Tumejipanga kielimu, si hatuwezi shuka. Uwezo tunao na nia tunayo kukuelimisha. Tutapeperusha bendera, dunia itujue, Tanzania itujue.
Kuelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2025, ambayo kitaifa itafanyika mkoa wa Arusha na mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo tunaungana na Watanzania kumpongeza Rais kwa kazi kubwa na nzuri anaendelea kuifanya katika awamu yake ya uongozi wa serikali, awamu ya sita. Pamoja na hayo, kuna mambo mengi yamefanyika. Kuna mambo machache na mengi yaliyowanufaisha wanawake moja kwa moja kama yafuatavyo. Tunaposherehekea siku ya wanawake duniani mwaka huu, tunajivunia kuwa na Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni mwanamke na amechaguliwa kuwa ni rais wa Bunge la Umoja wa Mataifa, yaani IPU, yaani Interparliamentary Union. Kama taifa, haya ni mafanikio makubwa sana. Katika awamu hii ya sita, Rais Samia ameimarisha usawa wa jinsia katika jamii. Pia amewezesha wanawake kiuchumi na hata amekuza elimu kwa watoto wa kike. Kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika siasa na uongozi. Wanawake wameshiriki moja kwa moja katika majukwaa ya kimataifa yanayohusu haki za wanawake. Hayo pamoja na mengine yanayofanyika ni kazi nzuri inayofanywa na rais wetu ambaye ni mwanamke. Kama taifa tunapaswa kwenda kifua mbele katika siku hii ya wanawake duniani, kwani taifa letu linapiga hatua likiongozwa na rais ambaye ni mwanamke. Nami najivunia kuwa rais wa kwanza wa serikali ya wanafunzi Highgate Sekondari, nami pia ni mwanamke. I wish all the women all over the world a happy International Women's Day.
Katika sekta ya maji, kama wanawake, tunampongeza sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Waziri wa Maji Juma Aweso kwa kazi kubwa ya usambazaji wa maji mjini na vijijini. Jambo hili limemgusa moja kwa moja mwanamke, kwani kina mama ndio wamekuwa wakipanga foleni kutafuta maji. Hakika Mama Samia amefanikiwa kumtua ndoo mwanamke kichwani. Mambo mengi yamefanyika katika sekta ya afya, huduma za kujifungua za kina mama zimepungua gharama na kuwa sawa na bure. Tumeona vituo vya afya vikiongezeka kila kukicha na vifaa tiba kuongezeka, jambo ambalo limepelekea kupunguza idadi ya vifo vya mama na mtoto. Katika sekta ya afya, tumeshuhudia mabinti wengi wasomi wakiajiriwa katika awamu ya sita, jambo ambalo limekuwa likitupa nguvu sisi mabinti kuendelea kusoma ili kutimiza malengo na ndoto zetu. Mambo mengi yamefanyika ambayo yametunufaisha sisi wanawake, hivyo tunayo kila sababu ya kwenda kifua mbele kuisherehekea siku ya wanawake duniani.
Katika sekta ya elimu tumeshuhudia Utoaji wa elimu bure. Hii imepelekea mabinti wengi kupata fursa ya elimu. Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa nafasi kwa mabinti waliokatisha masomo yao kwa kupata ujauzito kurudi shuleni mara tu baada ya kujifungua. Hii imepelekea kuwa faraja kwa mabinti na wanawake wote kwa ujumla. Dr. Samia ameendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Mabinti wamenufaika sana na mikopo hiyo ambayo nayo imeleta ahueni kwa wanafunzi waliotoka katika familia duni. Mambo mengi yamefanyika katika sekta ya elimu, kwa mfano, utoaji wa elimu kwa usawa, upatikanaji wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia, ajira katika idara ya elimu na uboreshaji wa mitaala ya elimu. Hivyo sisi kama taifa tunaenda katika siku hii ya wanawake duniani kifua mbele kwa mwanamke huyo Dr. Samia ametuvusha.
Ai mama, Highgate ni shule yetu mpya, ni tawi la Mzuma kwa elimu ya sekondari. Tumejipanga kielimu, si hatuwezi shuka, uwezo tunao na nia tunayo kukuelimisha.